Masiku yaliyopita kule katika mji wa Malindi, baadhi ya ndugu zetu katika misikiti fulani kule Malindi, haya masiku yaliyopita, wakawaambia Waislamu kwamba kuna unywele wa Mtume alayhi salatu wasalam umepatikana. Watoka wapi? Allahu a'lam. Ni maneno yameenezwa katika masimu na katika ma message na kwenye ma WhatsApp, watu wajazane huko waende wakaangalie ule unywele wa bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Baada ya kushauona ule unywele, halafu wafanyeje? Watabaruku na ule unywele. Kila mmoja auguse ule unywele au angalie au shike namna hii, halafu apanguse nao mwili wake, au tabaruku nao ule unywele. Ni mmoja au ni nywele mbili au tatu, Allahu a'lam. Sikumbuki hasa maneno haya kwa undani zaidi, lakini maneno ambayo yameenea kati ya Waislamu wengi leo hapa kwetu na kule mjini, na sijui kama kuna watu ambao tayari wamefunga safari kwenda kuangalia huo unywele huko unaoonyeshwa watu. Ayu alikhwa, tumefahamu maneno juu ya isnad na tumezungumza maneno juu ya isnad. Mambo kama haya yanapotokea katika mujtamaa wa Kiislamu, watu wanawajibika kujiuliza swala lifuatalo: aina al-isnad wa aina al-ithbat wa aina ad-dalil wa aina al-qara'in wa aina ash-shawahid, ya kwamba unywele huu ni unywele wa Mtume alayhi salatu wasalam. Dalili ziko wapi? Sanad iko wapi? Ushahidi uko wapi kwamba huu ni unywele wa Mtume alayhi salatu wasalam? Kwa sababu bila ya kukagua maneno haya, Waislamu wengi wanaweza kupotezwa, na Waislamu wengi watafanywa ni watu wajinga, na Waislamu wengi watapelekwa katika barabara yote ambayo watu wanaokwenda. Leo huyu atazusha unywele, mwingine ataweza kuleta kiatu aseme hiki ni kiatu cha Mtume, mwingine ende akalete kanzu, siku nyingine mwingine alete kilemba, siku nyingine mwingine ataleta kanzu, na hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua zaidi. Kwa hivyo haya ni masala, ayu alikhwa, ni masala ya kielimu, na ni masala ambayo sio masala ya sahali ambayo Waislamu wayachukulia kwa sahali, ati kwa kuwa fulani amesema na mambo haya yamekuwa ni mashuhuri, yamejulikana na watu wameoneshwa, kwa hivyo lazima waamini. Watu hapo wanalia katika huo nywele, wanalia kabisa. Wengine wameoneshwa huo nywele hapo, wengine wanalia, wengine wanatabaruku nao, waombe dua hapo katika hizo nywele, aombe dua na yote yale ambayo alikuwa nayo katika moyo wake, aambiwa omba katika huu nywele hapo. Haya mambo yanafanyika leo. Leo hivi sasa wakati huu huko mji wa Malindi. Idhan ya ikhwan, la budda min al-isnad, wala budda min al-ithbat, wala budda min ad-dalail, wala budda min al-qara'in. Bila ya hivyo laqala man shaa ma shaa. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyotaja ameitukuza kwa isnad. Na ndio maana sunna za Mtume alayhi salatu wasalam zote zimeweza kuhifadhiwa. Wanazuoni wengi wanaohusika na masala ya athari za Mtume alayhi salatu wasalam, wengi katika hao wanazuoni wanasema takriban hizi athari zote za Mtume sasa hivi qad indarasat, zote zimekwisha kuondoka. Athari za Mtume alayhi salatu wasalam nyingi zimekwisha kuondoka. Kwa hivyo hasa wakati huu baada ya miaka hii mingi kupita, mwaka 1436 zimekwisha kukatika tangu Mtume alayhi salatu wasalam aondoke katika ulimwengu huu. Athari ngapi katika hizo athari bado leo zinaweza kubakia katika athari hizo? Kwa hivyo mambo haya ni mambo ya kielimu ayu alikhwa, na ni mambo ambayo usipochunga yanahusiana na aqida ya Muislamu, ni mambo yanahusiana na tauhid vile vile na mtu kuwa na iman. Pamoja na kwamba sisi tunaamini kwamba kweli athari za Mtume alayhi salatu wasalam zote zina baraka. Ndio masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam waliweza kutabaruk na athari za bwana Mtume alayhi salatu wasalam pindi alipokuwa hai. Haya maneno hayana mushkil ndani yake, wala hayana khilaf ndani yake kati ya wanazuoni wa kielimu. Inabakia masala ya kwamba je, kweli zipo bado athari za Mtume alayhi salatu wasalam, na ikiwa zipo wapi ushuhuda kwamba huu Au hizi ni athari za Mtume alayhi salatu? Wapi ushuhuda? Hapana budi, lazima kuweko na ushuhuda ili ithubutu ile isnad kwamba jambo hili kama ni kiatu, kiatu hichi kilikuwa kwa fulani na huyo fulani ni nani, kikarithiwa na kimerithiwa kupitia kwa fulani, fulani huyu ni nani, na wote hawa ni wawe ni watu thiqat. Angalia Al-Hafidh Ibn Rajab ameiangusha hadithi hii ambayo tumesoma ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, pamoja na kwamba huyu sababu ya kuangusha hadithi hii mojawapo ni Nuaim ibn Hammad. Nuaim ibn Hammad ni thiqa, lakini kwa sababu ya kwamba ni mpokezi ambaye alikuwa na manakir, hadithi ambazo ni munkara, yukhalifu biha thiqat, akaangushwa hadithi ikaitwa dhaif, pamoja na kwamba yeye ni asluhu thiqa. Angalia zile mizani ambazo wanazuoni wa Kiislamu wameziweka ili kuchunga dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuichunga sheria. Haya na upuzi mambo ya sheria na mambo ya dini yetu ya Kiislamu, au mambo ambayo hayana ushuhuda ndani yake au hayana dalili.